E bwana, katika hali isiyo ya kawaida ndege moja imeonekana ikipandisha mbuzi, na huyu mbuzi bwana, inasadikika kwamba anapelekwa South Africa, na huko South Africa huko inahusishwa pia na klabu ya Simba. Unajua Simba ndio wako South Africa. Sasa kiutani utani ama kwa kutokana na mambo ambayo yaliendelea hapa Tanzania kwenye wiki kadhaa zilizopita, kama unakumbuka kwenye mchezo wa dabi kati ya Simba na Yanga, moja ya vitu ambavyo vilipelekea pia kuleta sintofahamu mpaka mchezo ukaahirishwa kuchezwa ni kwamba kuna watu wakati Simba wanaenda kufanya maandalizi walikuwa wamebeba mbuzi pamoja na wazee wafupi. Sasa ukitazama kwa namna ambavyo watu wanazungumza, wanadai kwamba hii mbuzi inapelekwa South Africa na Simba ndio ambao wanahitaji huyo mbuzi. Sasa huyo mbuzi anaenda kufanywa nini? Na ukiangalia vizuri hawa watu ambao wanapanda kwenye hiyo ndege ni watu weusi, sio watu weupe. Kwa hiyo msije mkasema kwamba labda hawa watu ni labda hii video labda ni video ya huko mbali. Hapana, mimi by the way nimetumiwa na mtu amenitumia, ameniambia yeye ameona airport ndio hiyo ndege inapanda, ndio huyo mbuzi anapandishwa pale airport. Sasa manake inaenda South Africa kwa taarifa ambayo nimepata, na ukiangalia vizuri hapo ndio inapandishwa. Sasa yule mtu anauliza, ukiangalia vizuri huyo mtu ambaye ni msimamizi wa ndege anauliza, ni kama alikuwa anauliza mnapeleka wapi? Ndio anapewa maelekezo kidogo, anashangaa yeye mwenyewe anashangaa, unaona? Anashangaa, yani ni kitu ambacho hajawahi kukiona, lakini ukweli kwamba hiyo ndege inaenda South Africa. Sasa sisi hatujui kwamba kweli ni Simba ndio wameagiza mbuzi ama ni nani, lakini huyo mbuzi anapandishwa hapo na anapelekwa. Sasa inawezekana kweli ni Simba, sijui, inawezekana sio Simba, sijui, lakini hiyo video nimetumiwa na mtu ambaye yuko airport na tayari anapelekwa South Africa. Na kama unakumbuka mara mwisho Simba wanaenda South Africa walikuwa wanaenda chini, walienda kucheza dhidi ya Orlando Pirates. Na kwenye hiyo mchezo dhidi ya Orlando Pirates Simba alionekana kama anawasha moto uwanjani. Kwa hiyo watu wanahusisha pia na hiyo kwamba inawezekana wanataka tena kwenda kucheza game au kuwachezea mind game Stellenbosch kupitia huyo mbuzi. Maanake watu hapa wanajenga taswira, wakati watu wanaanza kuhisi kwamba labda ni Simba, maanake wanafikiria vitu kama hivyo, au labda wanatengeneza mind game kwa sababu wanafuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii ya Tanzania, wanajua kwamba video kama inaweza ikawa na trend au ikafikiria mbuzi akienda kutoa pale South Africa, by the way kuna taratibu za kushusha mnyama kama hivyo. Kwa hiyo lazima kuna taratibu lazima zifuatwe. Sasa unajua sometimes watu kutumia gharama kwa ajili ya kitu fulani wala hata sio shida. Kwa hiyo inawezekana wana ni kweli Simba huyo mbuzi ni wa kwao, lakini wanampeleka kwa ajili ya kuwachezea game hawa Stellenbosch ili kuona namna gani ambavyo wanaweza wakatoka mchezoni, kwa sababu hata wakati ule wakati wameenda uwanjani wakaenda kuwasha moto, unajua ilibidi mpaka mashabiki wa Orlando Pirates waanze kuhamaki. Lakini pia nakumbuka pia Simba walipigwa faini na CAF. Lakini pia kama unakumbuka hata wachezaji wa Orlando Pirates walianza kuwa na wasiwasi, wakaanza kusimama wanatazama kile ambacho kinafanyika. Kwa hiyo inawezekana pia hiki ambacho Simba wanakifanya ni sehemu ya hiyo plani, kwa sababu unavyohitaji kufuzu kwenda hatua ya fainali kuna vitu vingi unapaswa kuvifanya kwa ajili ya kuogopesha watu. Yaani ni lazima uhakikishe kwamba unatengeneza mazingira ya wewe kuwaharibu watu kisaikolojia. So unavyotaka kuwaharibu watu kisaikolojia ni lazima utazame nini ambacho utafanya ili hao watu waweze kuwa na wasiwasi. Sasa ukipeleka mbuzi kama hivi, manake unatengeneza fear kwa wapinzani, manake wapinzani wanakuogopa. Sasa kuogopa, inawezekana wao wakaanza kuhisi kwamba tumerogwa, tumerogwa, lakini kumbe wewe hujapeleka ule mbuzi kwa ajili ya kuwaroga, kumbe wewe umepeleka yule mbuzi kwa ajili ya shughuli zako zingine tu, kwa ajili tu ya kuwatoa mchezoni. Sasa ni moja ya vitu ambavyo unaweza ukavifanya kama sehemu ya kuua au kukill ile mindset ya watu wasianze kukufikiria tofauti na vile ambavyo wewe unawaza. Lakini pia inawezekana pia kweli inatumika kwa ajili ya masuala ya kishirikina, ni vitu ambavyo vipo, sababu tunashuhudia kwenye mpira wetu by the way. Na hata siku ile Ahmedally alisema, sasa sijui naye kwa anatania ama vipi, lakini Ahmed alisema tulileta mbuzi na wazee wafupi. Na kwenye mechi zao pia watapeleka mbuzi na wazee wafupi. Kwa hiyo ni kitu ambacho inawezekana ni kweli huyo mbuzi kwenda South Africa, lakini kwa chanzo changu, kwa mtu ambaye amenitumia hiyo video, ameniambia bwana, huyo mbuzi anaenda South Africa, ingawa hajaniambia kwamba Simba ndo wamemwagiza, lakini wame order apelekwe kule, lakini kwa sababu Simba ndo wako kule na ndo ambao mara kadhaa walikuwa wakihusishwa na masuala hizo mbuzi mbuzi, ndio maana watu wajaribu kujenga picha kwamba pengine huyo mbuzi ameagizwa na Simba apelekwe kule ili kuonyesha kwamba anaenda kuwaharibu kisaikolojia hawa Stellenbosch na waweze kwa ili Simba aweze kupata matokeo ambayo ni mazuri. Mimi nawaunga mkono Simba, chochote watakachokifanya wafanye, yani hata kama wataweza Mtu pale uwanjani azimie tu kwa muda ili kuwatia hofu Stellenbosch. Wafanye hivyo, chochote wafanye ili kuhakikisha kwamba wanawatoa mchezoni Stellenbosch ili matokeo yaweze kupatikana na ushindi uweze kupatikana ili Simba aweze kufika fainali. Haya mashindano wenyewe sio mashindano ya mzaha mzaha. Yaani sometimes inabidi kama kuna namna unaweza kuwadhoofisha wapinzani wako kisaikolojia, wadhoofishe kadiri unavyoweza ili kuhakikisha kwamba unapata matokeo ambayo ni mazuri. Haya masuala ya kuleleana leleana haya au kubembelezana bembelezana kusiko na mpango, utajikuta mwisho wa siku unajiingiza kwenye matatizo ambayo sio. So I believe kwamba kwa namna ambavyo Simba wanafanya, either huyo mbuzi ni wa kwao ama isiwe wa kwao, lakini chochote wanatakiwa kukifanya ili kuhakikisha kwamba wanamziba mdomo Stellenbosch na wanafuzu kwenda hatua inayofuata, kwa sababu Simba akifuzu, hata kama atapigwa fine, kwa mfano, hata kama labda ile sio mbuzi ameenda naye, akienda ule mbuzi akamchinja pale uwanjani au akafanya mazingira yoyote ya kumuingiza ule mbuzi uwanjani, hata kama itatokea fine, CAF atampiga fine, lakini tayari wao kwenye lengo mama watakuwa wamefanikiwa, kwa sababu lengo ni kuwatoa mchezoni Stellenbosch. Ukifanikiwa kuwatoa mchezoni Stellenbosch na ukapata matokeo ya ushindi, automatically umeshinda mchezo. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kitakusaidia wewe kukupandisha kwenye ranking. Ukienda fainali unapata pesa zaidi, lakini unaandika historia ya klabu yako. Hata kama utapigwa faini labda ya dola labda 30,000 au labda dola 10,000 au dola 20,000, sio shida, kwa sababu tayari utakuwa umeivuta timu yako kuipeleka hatua moja mbele. Sasa huyu mbuzi tunamuona sisi anapelekwa South Africa, sijui wanampeleka kwa misingi gani, sijui. Kwa hiyo mimi ninachokiamini ni kwamba chochote kina uwezo wa kwenda kutokea, na I believe kwamba chochote ambacho Yanga Simba watakifanya wapo sahihi. Issue hapa ni kucheza tu mind game na watu, wachezee kadiri unavyoweza uweze kushinda. Na of course Stellenbosch ni timu nzuri, kwa hiyo sometimes ukiwa na plani ambazo zinaweza kuwatoa mchezoni, wapelekee, peleka hizo plani watoe mchezoni na maisha mengine yaendelee. Swala la kwanza kuogopa ogopa unacheza ugenini sio nini, hivyo ni vitu ambavyo havipo. Al Ahly huwa wakisafiri wanakuja mpaka na vyakula vyao. Sasa ndani ya vyakula vyao inawezekana kuna mambo mengine ambayo hatuyaoni. Sasa hata wewe ukiweza kusafirisha hata ng'ombe, wewe safirisha tu. Cha msingi ushinde mechi. Yaani kushinda mechi ndio ujanja. Usiposhinda mechi maana yake wewe unaonekana hakuna kitu. Sasa wewe Al Ahly anakuja na vyakula vyake, anakuja na maji yake, anakuja mpaka na juisi zake. Wewe ni nani usipeleke mbuzi kwa ajili ya watu wako kula nyama? Sasa inawezekana kweli Simba ndo wamepeleka huyo mbuzi kwa ajili ya kwenda kuchinja wale nyama. Ni sawa tu. Kwa sababu kila mtu ana haki ya kusafirisha chochote ambacho anakiona kinafaa kusafirishwa kwa mujibu wa sheria za nchi husika. Wewe safirisha tu vyovyote itakavyowezekana. Kwa hiyo mimi nawaunga mkono kwa namna yoyote ile. Yaani chochote kitakachotokea mimi niko sawa, lakini Simba waweze kufuzu kwenda hatua ya fainali na watuletee ubingwa wa CAF Confederation hapa Tanzania. Hayo mambo mengine acha yatazungumzwa na wengine, lakini naamini kwamba Simba wana uwezo wa kumfunga Stellenbosch na wana uwezo wa kuleta ubingwa wa